Is Jesus the Incarnate Word.
Ni Yesu neno aliyefanyika mwili.
Yes, Jesus the Incarnate Word.
Yesu neno aliyefanyika mwili.
I'll be speaking from the scriptures found in John
Tutaongea katika maandiko kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu,
from chapter 13 through 16. I'll be reading random scriptures.
na tutasoma maandiko mbalimbali Yohana kuanzia 13 mpaka 16.
So here is an introduction of the message.
Kwa huu ndio utangulizi wa ujumbe
But what I want us to know this morning is Jesus came to the world as the Word of God to reveal God.
kwamba Yesu alikuja duniani kama neno la Mungu kumfunua Mungu.
So the scripture comes from that passage from John, John chapter 13 through 16,
Yohana sura ile ya 13
mpaka 16.
till 16.
And it's on Jesus' very last days on earth.
Na hizo zilikuwa ni siku za mwisho mwisho za Yesu Kristo kuwepo hapa duniani.
It was on his final journey to Jerusalem, knowing he would never return back.
Ilikuwa ndio safari yake ya mwisho kuelekea Yerusalemu, huku akijua kwamba hatorudi tena.
In John chapter 11,
Kwa Yohana ile sura ya 11 anafanya kitu pale
he does something that puts his life in danger.
ambacho chaweka maisha yake katika hatari.
In times past,
Katika siku zilizopita
he would do a miracle and he would strongly tell the people never to reveal who did it.
alikuwa akifanya muujiza, alikuwa anawaambia wale watu ambao walipokea ule muujiza wasiseme ni nani aliyefanya muujiza huo.
Now in John chapter 11,
Na hapa Yohana sura ya 11
he's going to do a miracle
anaenda kufanya muujiza,
and he is going to publicly accept the fact that people will know who did it,
na anaenda sasa kufanya kwa wazi na watu wote watajua ni nani hasa aliyefanya,
and he is ready for what is ahead of him.
na yeye yuko tayari kwa chochote kitachotokea.
In the Gospel of Luke chapter 9,
Katika ile kitabu cha Luka sura ya 9
in verse 51,
mstari ule wa 51,
the Bible says Jesus set his face to go to Jerusalem.
Biblia inasema Yesu akaelekeza uso wake kuelekea Yerusalemu.
And that was before the transfiguration.
Ni hapo ilikuwa ni kabla ya ule mgeuko.
It was after, sorry. It was after the transfiguration
Ilikuwa ni baada ya kugeuka, Yesu alivyogeuka,
when Jesus took his two disciples and went on a mountain to pray.
ambapo Yesu alichukua wanafunzi wake wawili akaenda
Watatu? Three. Yes.
watatu, alienda nao mlimani kuomba.
And when he was praying,
Na alipokuwa katika hali ya kuomba,
and while his disciples were dozing
wakati wale wanafunzi wake wakilala, wakisinzia,
off, something happened.
kuna kitu kilitokea.
Moses and Elijah
Musa na Eliya
came to him.
wakatokea.
And they were speaking to him concerning his life, his final mission.
Walikuwa wakiongea kuhusu utume wa mwisho wa Yesu.
They were speaking to him concerning his death.
Walikuwa wakiongea naye kwa habari ya kifo chake.
So he was prepared.
Kwa hiyo alikuwa ameshajiandaa.
So Luke chapter 9, verse 51,
Kwa hiyo Luka 9 mstari wa 51,
the Bible says he set his face to go to Jerusalem.
Biblia inasema aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu.
And verse 52 and through 56 of the same,
Luka hiyo 9 kuanzia mstari wa 52 na kuendelea,
he wanted to say a farewell
alitaka kusema maneno yale ya mwisho ya kuaga
in Samaria.
pale Samaria, katika mji wa Samaria.
But because his face was set towards Jerusalem,
Lakini kwa sababu uso wake aliukaza kuelekea Yerusalemu,
the Bible says, and he sent messengers.
Biblia
Can you please put back the scripture there?
inasema akatuma wajumbe,
And he sent messengers before his face. And as they went, they entered a village of the Samaritans to prepare for him.
Sema akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia kijiji cha Wasamaria,
But they did not receive him because his face was set for the journey to Jerusalem.
lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
So the Bible continues to say, and when his disciples, James and John, saw this, they said, Lord, do you want us to command fire to come down from heaven and consume them just as Elijah did?
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya?
But he turned and rebuked them and said, You do not know what manner of spirit you are of.
Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo.
For the Son of Man did not come to destroy men's lives, but to save them. And they went to another village.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine.
So while the Gospel of John speaks on that final week extensively,
Wakati kitabu cha Yohana kinaeleza ile wiki ya mwisho kwa undani sana, kwa upana zaidi,
the other Gospels, the Gospel of Matthew, Mark, and Luke, speak of his journey and his final visit to some of the villages and the towns before or on his way to Jerusalem.
Injili zingine, Injili ya Luka, Mathayo na Marko zenyewe zinaeleza Yesu akipitia miji na vijiji kadhaa wakati anaelekea Yerusalemu kwenye siku zake za mwisho.
Now, in John 11,
Katika ile Yohana 11,
Jesus went to Bethany
Yesu alienda kule Bethany,
as one of his many places that he would visit before going to Jerusalem. And Bethany was a few kilometers from Jerusalem.
na Yesu alielekea Bethany ambayo ilikuwa ni umbali wa kilomita chache kuelekea Yerusalemu.
Bethany is not strange. It's a place where Jesus oftentimes visited.
Bethany sio eneo jipya, ni eneo ambalo mara nyingi Yesu alilitembelea wakati wa huduma, anafanya huduma.
You will remember that he once visited Bethany and he was having this conversation with Mary, and Martha, Mary's sister, almost went off, lost it on Jesus for taking Mary with him for so long while she was busy preparing for their meal.
Na tunakumbuka kuna wakati Yesu alikuwa hapa Bethany ambapo alikuwa akiongea na Martha na Mariamu, ile familia, na Martha alikuwa na shughuli nyingi, wakati Mariamu alikuwa ameketi miguuni pake akisikiliza neno kutoka kwa Yesu.
So this time he's visiting the same place,
Na wakati huu tena anatembelea mahali pale pale,
but it was after he had a message concerning a friend of his who just passed away.
na hapa alikuwa na ujumbe kwa habari ya rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa amebeba alikuwa ametaarifiwa kwa habari ya rafiki yake wa karibu ambaye sasa amefariki.
He had a message. He was informed.
Alikuwa amefariki.
Yes, he was in his last mission, very busy.
Alikuwa katika huduma siku za mwisho, yuko busy sana.
So when they gave him an information that your friend Lazarus is sick, he couldn't go there because he was busy.
Kwa hiyo alipopewa taarifa ya kwamba rafiki yako Lazaro anaumwa hawezi, hakuweza kwenda kwa sababu alikuwa ametingwa na shughuli nyingi za huduma.
And he probably knew, I'll pass by Bethany anyways
Na labda alijua kwamba lazima nitapitia Bethany
as my final mission.
kwa sababu kama shughuli yangu ya mwisho napoelekea Yerusalemu.
So when he went there,
Kwa alipoenda pale,
the story is, you can read the story from John 11, verse 1 through 44.
tasoma hii habari Yohana 11 kuanzia 1 mpaka 44.
He brought back Lazarus from the dead.
Kwa alimfufua Lazaro toka kwa wafu.
And some Jewish leaders
Kwa viongozi wa Kiyahudi
got mad at him.
Walimkasirikia.
for a number of reasons, but one being that the whole world is following Jesus.
Walimkasirikia Yesu kwa sababu nyingi tu, lakini moja wapo ni kwamba sasa dunia nzima ilikuwa ikimfuata Yesu.
And because of that,
Kwa sababu hiyo,
after the event, he had to find a hiding place in a city, in a town called Ephraim.
baada ya hapo ilibidi atafute sehemu ya kujificha katika eneo au mji unaoitwa Ephraim.
And I think he stayed there for about a week or so.
Nafikiri alikaa pale kwa muda wa wiki moja au zaidi,
And then he came back to Bethany.
na akarudi tena Bethania.
Now, when he came to Bethany,
Alipokuja tena mara ya pili Bethania, akaenda mahali pale pale.
he went to the same place, for they had invited him and prepared for him probably a Thanksgiving supper.
Huenda walikuwa wamemwandalia chakula cha jioni kwa kumshukuru kwa kile kilichofanyika.
And there's when he was anointed by Martha.
Hapo ndipo wakati huo ndipo alipopakwa mafuta na Martha.
And this is found in John chapter 12,
Na hii utaipata Yohana sura ya 12
from verses 1 through 8.
kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 8.
Now, after that,
Na baada ya hapo
he sent his disciples to a nearby village
akawatuma wanafunzi wake
to prepare for him a farewell supper,
mahali kijiji cha karibu ili wamwandalie chakula cha jioni, chakula cha mwisho cha kuaga.
the Last Supper. So it was also during the preparation week for the Passover.
Na ilikuwa ni pia na maandalizi, wiki ya maandalizi ya sikukuu ya Pasaka.
So he's there having some good time with his disciples.
Kwa hiyo yuko pale, wana wakati mzuri na wanafunzi wake,
And he's troubled in his spirit because of one of his disciples who would later betray him.
na alikuwa amepata shida moyoni kwa sababu mmoja kati ya wanafunzi wake atamwasi.
The Bible says he loved his disciples to the end, to the last.
Biblia inasema aliwapenda sana wanafunzi wake upeo mpaka mwisho,
And he wanted them to know that.
na alitaka wajue anavyowapenda.
So he decided to do something
Kwa aliamua kufanya
strange.
kitu cha ajabu kidogo,
He washed his disciples' feet.
akawasafisha, akawaosha miguu.
And after he washed their feet,
Baada ya kuwaosha miguu, bado nafsi yake inasumbuka,
still troubled, he spoke to Judas
akaongea na Yuda
and urged him to do quickly whatever he had planned to do.
na akamsihi kwamba hicho alichopanga kufanya akifanye haraka.
So Judas leaves
Kwa Yuda akaondoka mahali pale
for the mission,
kwa ajili ya hiyo shughuli aliyokusudia,
and Jesus remains with the 11.
na Yesu akabaki pale na wale 12, 11.
And he starts this farewell speech
Na akaanza sasa kuongea maneno yake ya mwisho
from chapter 13
kuanzia sura ya 13 ya kitabu cha Yohana mpaka 16.
through 16. And after that, he would pray for them,
Baada ya hapo akawaombea
the high priestly prayers
maombi ya kikuhani au ya kuhani mkuu
for the disciples and the believers who would believe after that.
kwa ajili ya wanafunzi na waamini wengine ambao watakuja baadaye.
Now I want to concentrate on that farewell speech.
Nataka niweke mkazo katika hiyo hotuba ya mwisho ya kuaga.
First, he notices that the disciples are so down.
Kwa hiyo la kwanza aligundua kwamba wanafunzi wake wako chini sana.
Why are they down?
Kwa nini wako chini?
It has dawned on them that Jesus is really leaving,
Na ilijulikana kwao kwamba Yesu sasa kweli anaondoka,
because he was acting strange,
kwa sababu alikuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu,
and because he told them quite frequently, during that last time that
Sababu kipindi hicho cha mwisho mara kwa mara alikuwa akiwaambia,
I will go to Jerusalem
ninaelekea kule Yerusalemu, sitarudi tena,
and I will not come back. I will be handed over to the Gentiles to be crucified.
nitakamatwa na watu wa mataifa, watanisulubisha.
He used to tell them this in times past, but they couldn't understand because it's like they had been kept from understanding.
Na mara kwa mara hata huko nyuma haya maneno alikuwa anawaambia, lakini kama walikuwa wamezibwa ufahamu wao ili wasielewe.
But now it has dawned on them that so he really is leaving us.
Na wakati huu sasa ni kweli wamejua kwamba huyu anaondoka.
So he gives them a word of encouragement from John chapter 14.
Kwa akawapa neno la kuwatia moyo, Yohana sura 14 pale,
And he tells them how he will not leave them as orphans,
na anaongea pale kwamba hatawaacha kama yatima,
that he will give them another helper to be with them.
na lakini atawaletea msaidizi mwingine ambaye atakuwa pamoja nao.
And so I want us to read some few verses
Nataka tusome maandiko machache hapo
from John chapter 14.
kutoka Yohana hiyo sura 14,
So we'll read from verse 15
tutasoma kuanzia mstari wa 15
through 24.
mpaka ule wa 24.
The Bible says, and this is Jesus speaking,
Hapa Yesu anasema,
"If you love me, keep my commandments.
mkinipenda mtazishika amri zangu,
And I will pray the Father, and he will give you another helper that he may abide with you forever."
nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Now, speaking about the helper, he says, the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be in you.
Naongea kwa habari ya Roho Mtakatifu, anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
I will not leave you as orphans. I will come to you.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
A little while longer, the world will see me no more, but you will see me, because I live, you will live also.
Bado kitambo kidogo, ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
And that day you will know that I am in my Father, and you in me, and I in you.
Na siku ile ninyi mtatambua kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself to him.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Now Judas, not Iscariot, because Judas Iscariot left, the other Judas, said to him, Lord, how is it that you will manifest yourself to us and not to the world?
Yuda, sio yule Iskariot, akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu na wala si kwa ulimwengu?
So Jesus answered and said to him, If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
And he says, He who does not love me does not keep my words, and the word which you hear is not mine, but the Father's who sent me.
Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
The Bible says in the book of John chapter 1,
Biblia inasema Yohana sura ya kwanza,
in the beginning
hapo mwanzo
was the Word,
kulikuwako neno,
and the Word was with God,
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was God.
In verse 14 of the same chapter,
Na mstari wa 14 ya sura hiyo hiyo ya kwanza,
the Bible says, "And the Word became flesh and dwelt among us.
na neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
And we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth."
na tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
So in his final days,
Kwa katika siku zake za mwisho,
Jesus reveals his ultimate purpose and message.
na Yesu anafunua kusudi lake na ujumbe wake.
Talking to his disciples,
Akiongea na wanafunzi wake,
he reveals himself as the Word.
anajifunua sasa yeye mwenyewe kama neno,
And in fact, he says that the only way we can show him love is through keeping the Word.
na kimsingi anasema namna pekee ya kuonyesha sisi tunampenda yeye ni kutii neno.
He even promises the Holy Spirit under one condition.
Na akaahidi Roho Mtakatifu katika sharti moja.
We love verse 16 of John chapter 14. Can you put it again?
Tunapenda ile mstari wa 16 wa Yohana 14,
Because he promises the Holy Ghost.
kwa sababu anaahidi Roho Mtakatifu.
And he says, "And I will pray the Father, and he will give you another helper that he may abide with you forever."
Naye anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
But that sentence is conditional.
Lakini sentensi hiyo ina masharti ndani yake.
It starts with, "And I will pray the Father."
Na inaanza kusema nami nitamuomba Baba.
It's after we do something, then that statement comes.
Na baada ya sisi kufanya kitu ndipo hiyo, mkinipenda mimi
You will obey my commandment.
mtazishika amri zangu.
If you love me,
Kama mkinipenda mimi, shika amri zangu.
keep my commandment. Now I want us to go back to where it all began.
Nataka tuende nyuma pale yote haya mambo yalipoanzia.
So let's take our journey to the book of Deuteronomy,
Tuende kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati
chapter 18,
ile sura ya 18
from verses 16 through 18.
kuanzia mstari wa 16 mpaka ule wa 18.
And this is where it all began. Oh, let's start from verse 15, please, if you don't mind.
Tuanzie mstari wa 15, Kumbukumbu la Torati 18:15.
This is Moses speaking
Hapa Musa anasema
to the children of Israel.
kwa wana wa Israeli,
This is a generation, a new generation,
hiki ni kizazi kipya
after 40 years of wandering in the desert.
baada ya miaka 40 ya kutangatanga jangwani.
The 40 years were caused by disobedience.
Miaka hiyo 40 sababu yake kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya kukosa utii.
So all that disobedient generation passed,
Na wale wote kizazi kile kilichokosa utii kikapita, isipokuwa watu wawili.
except for two people. Now Moses was there, old.
Na Musa alikuwa pale sasa ni mzee,
So he's speaking to them, preparing them for it's this generation that will cross over to the other side.
na anaongea nao kizazi hiki kipya sasa ambako kitavuka kwenda upande wa pili.
So the whole book of Deuteronomy is built on that. He's reminding them of their journey, their walk, their experience with God, and he's like preparing them to go and take possession of the land ahead of them.
Na kitabu chote hiki cha Kumbukumbu la Torati ni habari ambayo Musa anawakumbusha safari nzima walikotoka na kuandaa pia kule wanakoenda kwenye nchi ya ahadi.
So from verse 16,
Kwa hiyo mstari ule wa 16
Moses is giving them the promise.
Musa anawapa kuanzia mstari wa 15 Musa anawapa hii ahadi.
Sorry, verse 15. And he says, "The Lord your God will raise up for you a prophet like me from your midst, from your brethren. Him you shall hear.
Anasema Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye.
According to all you desired of the Lord your God in Horeb, in the day of the assembly, saying, Let me not hear again the voice of the Lord my God, nor let me see this great fire anymore, lest I die.
Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisione tena moto huu mkubwa, nisije nikafa.
And the Lord said to me, what they have spoken is good.
Bwana akaniambia, wametenda vema kusema waliosema.
I will raise up for them a prophet like you from among their brethren, and I'll put my words in his mouth, and he shall speak to them all that I command him.
Mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfanano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru.
So he's taking them back to Horeb.
Kwa hiyo anawarudisha tena kule Horeb.
This was a day when the Israelites told Moses, we are tired of hearing you saying, God told me, God told me, God told me this and that. So go tell God to come and speak to us himself.
Kwa hiyo Horebu ni mahali ambapo wana Israeli walimwambia Musa kwamba sisi tumechoka kukusikia wewe Musa ukisema Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema. Tunataka Mungu aje mwenyewe aseme nasi.
And God said, well,
Mungu akasema sawa,
let them sanctify themselves, I'll come.
na wajitakase, mimi nitashuka mwenyewe.
And he did come.
Na akashuka kweli.
They couldn't withstand his voice.
Lakini walishindwa kuhimili sauti ya Mungu.
As he was speaking, the whole mountain was on fire.
Na Mungu alipoanza kuongea, mlima ule wote ukawa unawaka moto.
The men became faint.
Na wanaume watu wakapoteza nguvu.
And they asked Moses, much as we would like to hear God,
Wakamwambia Mungu, ni kweli tulitaka kumsikia Mungu mwenyewe.
tell him to speak through you.
Sasa mwambie aseme kwa kupitia wewe,
We will obey you.
sisi tutakutii wewe.
So Moses is reminding them of that incident and says, it's because of that,
Na Musa anawakumbusha sasa tukio hili, anasema kwa sababu ya tukio hilo,
because God is all-knowing, he knew the intention of these people's hearts.
kwa sababu Mungu anajua yote na alijua matamanio au shauku, kile wanachotaka watu hao ndani ya mioyo yao.
These people, deep in their hearts, they wanted to hear from God.
Watu hawa ndani ya vilindi vya moyo wao walitaka kusikia kutoka kwa Bwana,
But not like that.
lakini sio kwa namna ile ambayo Mungu alijibu.
So God answers that prayer by saying, I am going to come,
Mungu amejibu yale maombi kwa kuambia kwamba nitakuja nije,
but through one of you,
lakini kupitia mmoja wenu,
and speak your language.
na ataongea lugha yenu.
So Jesus
Kwa hiyo Yesu
came as the Word of God incarnate
alikuja kama neno sasa aliyefanyika kuwa mwili,
to speak to us the words of God, the very strong, the very powerful, the very same words of God,
maneno yale yale ya Mungu yenye nguvu na uweza,
but in a way that we can all understand.
lakini kwa namna ambayo sasa sisi wote tutaweza kuyaelewa.
So in the book of 1 John
Kwa hiyo kitabu kile cha waraka kwanza wa Yohana,
chapter 1, 1 John chapter 1,
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza
the very first verse,
na ule mstari wa kwanza tu,
the Bible says, that which was from the beginning,
Biblia inasema kile ambacho kilikuwepo tangu mwanzo,
which we have heard,
ambalo tulisikia.
which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hands have handled concerning the word of life.
Neno linasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Now, John is speaking about Jesus Christ being the Word of God incarnate.
Yohana anaongea kwa habari ya Yesu Kristo kuwa neno aliyefanyika mwili.
Now, Jesus, not only was he the Word of God made flesh,
Sio tu kwamba alikuwa ni neno la Mungu aliyefanyika kuwa na mwili,
not only did he live among us that we can see God's glory through his actions,
sio tu kwamba alikaa katikati yetu tukaona utukufu wa Mungu kupitia matendo yake,
But whenever he opened up his mouth to speak,
Lakini wakati wote alipofungua kinywa chake na kuongea,
he spoke the word of God.
na aliongea neno la Mungu.
He brought the word of God to life.
Alileta maneno ya Mungu yalete uzima.
In John chapter 6,
Yohana sura ya 6
verse 63,
mstari ule wa 63
it is one of these occasions when Jesus gave out a very lengthy sermon concerning him being the bread of life.
ni moja kati ya hotuba ndefu kabisa za Yesu akieleza kwamba yeye ni mkate wa uzima.
He's convincing the humanity present at that time to eat him as the living bread that comes from God.
Anawashauri watu waliokuwepo kipindi kile kwamba wamle yeye kama mkate wa uzima uliotoka kutoka kwa Mungu.
So in this verse he says, it is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The word that I speak to you are spirit. The words that I speak to you are spirit and they are life.
Hapa anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
So whenever he opened up his mouth to speak, he was speaking life.
Kwa hiyo wakati wote Yesu alikuwa akifungua kinywa chake kusema, alikuwa akiongea maneno ambayo ni uzima.
Now he tells his disciples in John chapter 14
Na sasa anawaambia wanafunzi wake hapa Yohana sura ya 16, sura 14
that he is that very word.
kwamba yeye ndio lile neno,
And whatever love we want to show to him, we have to show to him as the word.
na upendo wote ambao unataka kumuonyesha huyu Yesu, unataka umuonyeshe yeye kama neno.
In fact, he says the Holy Spirit will only come if we take hold of his word.
Nasema Roho Mtakatifu atakuja tu pale ambapo tutalishika neno.
But he also says the Holy Spirit, when he comes, his business, his core business will be to teach us and to remind us of the word.
Na anasema kwamba Roho Mtakatifu pia atakapokuja, shughuli yake kubwa itakuwa ni kutufundisha na kutukumbusha kwa habari ya neno.
And he is in fact called the Spirit of Truth.
Na kimsingi anaitwa Roho wa kweli.
Amen.
Amen.
In chapter 15,
Sura ile ya 15
from verses 1 through 8,
zile mstari wa kwanza mpaka wa 8.
you can read the whole chapter.
Ukiwa na nafasi soma sura nzima ya 15, Yohana 15.
But Jesus is using allegory,
Anatumia mfano huu
and he's also speaking of the word.
na anaongea pia kwa habari ya neno.
And he says, I,
Anasema mimi,
the word, I am the true vine.
ile neno kwamba mimi ni mzabibu wa kweli. Neno mimi, I the word,
Mimi neno, I'm the true vine, and my Father is the vine dresser.
mimi ndio mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes that it may bear more fruit.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa.
You are already clean because of the word which I have spoken to you.
Nyie mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
So he's been speaking to his disciples the word of God, and he sanctifies them through the word, and now he sees them clean. Not because these guys are clean, but because his word is clean and his word is divine. It has the power to cleanse. So he says, because you've heard my words, you're now clean.
Kwa anasema hapa, nyie mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno ndilo limewatakasa kuwafanya wawe safi.
Abide in me,
Kaeni ndani yangu, neno, na neno ndani yenu.
the word, and my word in you. Abide in me and I in you.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
He's proposing to them that if you don't stay in the Word,
Na anawaambia kwamba kama hautakaa ndani ya neno
and if the Word has no place in you,
na kama neno halina nafasi ndani yako, hauwezi kuzaa matunda.
you can never bear fruit. Now he continues, I am the vine and you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me you can do nothing.
Anaendelea mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them up and throw them into the fire, and they are burned.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, huyakusanya na kuyatupa motoni na yakateketea.
If you abide in me,
Lakini ninyi mkikaa ndani yangu
and my words abide in you,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
you will ask whatever you desire,
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
and it shall be done for you. Hallelujah.
Haleluya.
Now, Jesus did not come to bring anything new.
Yesu hakuja kuleta kitu chochote kipya.
But what he came is to bring that which was old
Alichofanya ni kuleta kile cha zamani kukipa uzima.
into life. Because he's not speaking something that God didn't speak in the past.
Haleti kitu, aongee kitu ambacho Mungu hakusema huko siku za nyuma.
In the book of Deuteronomy,
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
chapter 6, verses 5
mstari ule wa 6, sura ya 6 mstari wa 5,
through 6,
wa 5 na wa 6,
God admonishes the Israelites
Mungu anawaambia Waisraeli kumpenda.
to love him. And he says, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength.
Na anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Now, true love for God
Na upendo wa kweli kwa Mungu
is through loving and obeying his word.
ni kupitia penda na kutii neno lake.
That's why he asked them to love, and this following verse says, and these words which I command you today shall be in your hearts.
Na anasema na maneno haya ninayoamuru leo yatakuwa katika mioyo yenu, moyo wako.
So, true love for God
Kwa hiyo upendo wa kweli kwa Mungu ni kutii neno lake.
is obeying his word. In Deuteronomy chapter 11,
Na Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari ule wa kwanza,
verse 1, Deuteronomy chapter 11, verse 1,
Kumbukumbu la Torati 11 mstari ule wa kwanza
it says, therefore you shall love the Lord your God and keep his charge, his statutes, his judgments, and his commandments always.
anasema, kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake.
Again, God reminds us to love him
Tena Mungu anatukumbusha kumpenda yeye
in connection to loving his words.
akiunganisha na kupenda neno lake.
In chapter 30,
Sura 30 kitabu hiki cha Matendo, Kumbukumbu la Torati
the same book, verse 14,
mstari wa 14
he says, but the word is very near you. It's in your mouth and it's in your heart that you may do it.
nasema, lakini neno hili li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya.
The word.
Neno.
He promises to love us back when we obey his word.
Na aliahidi kwamba atatupenda tena tunapolitii neno lake.
In Deuteronomy chapter 7,
Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 7 mstari wa 9
verse 9, and in Deuteronomy chapter 11, verse 13 through 14.
na Kumbukumbu la Torati 11, 12, 13.
He says, "Therefore know that the Lord your God, he is God, the faithful God who keeps his covenant and mercy for 1,000 generations with those who love him and keep his commandments."
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu.
So if you obey God's word,
Kama utalitii neno la Mungu,
he translates it as love.
yeye anatafsiri kwamba ndio upendo, na atakupenda na wewe mpaka vizazi elfu.
And he will love you back to 1,000 generations. In Deuteronomy chapter 11,
Kumbukumbu la Torati sura 11
verse 13 through 14,
mstari wa 13 na ule wa 14.
it says, "And it shall be that if you earnestly obey my commandments, which I command you today, to love the Lord your God and to serve him with all your heart and with all your soul,
Sema tena itakuwa mtakaposikia kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, na kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote,
then I'll give you the rain for your land in its season, the early rain and the latter rain, that you may gather your grain, your new wine, and your oil."
ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako.
And the promises continue on and on
Na ahadi hapo zinaendelea na kuendelea na kuendelea,
under the condition of loving the word.
lakini zote zikiwa na sharti moja la kupenda neno.
Now, in the time past,
Katika kipindi hicho kilichopita,
God spoke through his servants.
Mungu alinena kupitia watumishi wake,
But in Jesus' time,
lakini katika nyakati za Yesu,
God spoke to all of us through Jesus Christ.
na Mungu alisema kwetu sisi sote kupitia Yesu Kristo.
He came as that word of God.
Ye alikuja kama ndio hiyo neno la Mungu,
That when we love him,
kwamba tukimpenda yeye,
God will love us back.
Mungu atatupenda na sisi.
Amen.
Amen.
So Jesus tells his disciples in John chapter 14, verse 15, "If you love me, obey my commandment."
Kwa Yesu anawaambia pale Yohana 14:15 kwamba mkinipenda mimi mzishike amri zangu.
So he wasn't giving them anything new. It was just the same as they had received from days in the past, and now he's reminding them and showing them his mission.
Kwa alikuwa hawaambii kitu kipya, hiki tayari Mungu alishasema nao siku za nyuma, na alikuwa akiwaambia akiunganisha na utume wake hapa duniani.
And Jesus was the authority of the Word of God.
Yesu ndio alikuwa mwenye, ndio mamlaka yenyewe ya neno la Mungu.
His words brought eternal life, and they still do.
Neno lake lilileta uzima milele na mpaka leo linaleta uzima milele.
His words are the ones that will judge the world.
Na maneno yake ndio ambayo yatatumika katika kuhukumu dunia.
The Bible says in the book of John chapter 12, 48,
Biblia inasema Yohana 12 mstari wa 48,
"He who rejects me
yeye anikatae mimi,
and does not receive my words
asiyekubali maneno yangu,
has that which judges him.
anaye amhukumuye.
The word that I have spoken will judge him in the last day."
Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Jesus was just trying to stress to his students, to his disciples, on the importance of the Word of God.
Yesu alikuwa akisisitiza kwa wanafunzi wake kwa habari ya umuhimu wa neno la Mungu.
In fact, he said to them, "If you have seen me, you have seen the Father."
Kimsingi anasema kama umeniona mimi, umemuona Baba.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay. When Jesus was leaving his disciples,
Yesu wakati anaachana na wanafunzi wake
he gave them a commission.
aliwapa utume, aliwatuma.
In fact, it's called the Great Commission.
Unaitwa utume mkuu.
And his Great Commission
Na utume wake mkuu huo
was to make disciples.
ilikuwa ni kufanya watu kuwa wanafunzi.
Matthew chapter 28, verses 18 through 20.
Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19 na 20.
And Jesus came and spoke to them, saying, this is after his resurrection. He came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth.
Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit,
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha
teaching them to observe all things that I have commanded you.
kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
And lo, I am with you always, even to the very end of days.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Amen.
So, Jesus charged his disciples to make disciples.
Kwa Yesu anawaamuru wanafunzi wake kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
A disciple is a devout follower
Ambaye mwanafunzi ni mfuasi anayejitolea,
who learns from the master,
ambao anajifunza toka kwa Bwana wake,
who lives according to his master's teachings,
ambaye anaishi kulingana na mafundisho ya Bwana wake,
and who helps others to know his master's teachings,
na ambaye anawasaidia wengine kuelewa mafundisho ya Bwana wake,
who helps others to know and to do the same.
na ambaye anawafundisha wengine kujua na kufanya hivyo.
That's a disciple.
Huyo ni mwanafunzi.
Now, Jesus asks us to go and make disciples.
Sasa Yesu anatuhitaji sisi twende tuwafanye wanafunzi, sio waamini ila wanafunzi.
Not converts, disciples. In John chapter 8,
Yohana sura ya 8,
he sets up conditions for disciples.
na anaweka pale masharti ya kuwa mwanafunzi.
In verse 31 through 32,
Mstari ule wa 31 na ule wa 32
he is speaking to converts.
anaongea na wale waliomwamini.
Then Jesus said to those Jews who believed him, if you abide in my words, you are my disciples indeed.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
And you shall know the truth, and the truth shall make you free.
tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
So he sets up the standard for discipleship.
Kwa anaweka kiwango cha mtu kuwa mwanafunzi.
Anybody who claims to be a disciple of Jesus,
Yeyote ambaye anakiri kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu
he has to abide through his word, to abide in his word,
lazima atii na aendane na neno lake na mafundisho yake.
his teachings. Now, what is the cost of being a disciple?
Sasa gharama nini? Gharama za kuwa mwanafunzi wa Yesu?
He spoke about the cost of following him.
Na Yesu alieleza kwa habari ya gharama za kumfuata yeye.
And I can tell we have churches in our days.
Nataka nikwambie tuna makanisa katika nyakati zetu hizi,
They're full of converts,
kuna waamini wengi,
full of converts,
waamini wako wengi,
but very few disciples.
lakini wanafunzi wako wachache sana.
And we have a lot of converts
Na tuna waamini wengi
who move around to make converts.
ambao wanazunguka huku na kule kuwafanya wengine waamini,
And they are satisfied with the number of converts,
na wanaridhika na idadi ya hao waamini wapya,
not disciples.
lakini sio wanafunzi.
A disciple has to pay costs.
Wanafunzi wa kweli wa Yesu kuna gharama ambazo wanatakiwa walipe.
They pay school fees for their discipleship.
Kuna karo, lazima walipe ada ya kuwa wanafunzi.
And these are the school fees, the costs of being a disciple of Jesus.
Ada zenyewe za kuwa mwanafunzi wa Yesu ni hizi zifuatazo.
Luke chapter 9,
Luka sura ya 9
verse 23.
mstari ule wa 23.
Then he said to them all, if anyone desires to come after me, if anyone desires to be my disciple, if anyone desires to follow me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me.
Kwa hiyo hizi ndio gharama za kumfuata. Luka 9 mstari wa 23 anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata mimi, yani kuwa mwanafunzi, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate.
What he's implying here is it's not easy to become a disciple.
Kinachomaanisha hapa kwamba sio rahisi au sio vyepesi kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yet it is necessary to pay the cost.
Lakini ni muhimu tulipe hizo gharama.
It's not easy
Sio rahisi kweli,
because one has to bear that cross of being a disciple.
kwa sababu lazima ubebe huo msalaba wa kuwa mwanafunzi wa Yesu.
It's not comfortable,
Sio, haifurahishi wakati mwingine,
but necessary.
lakini ni muhimu sana.
In Luke chapter 14,
Luka 14
verse 29, 26.
ule mstari wa 26.
Luke chapter 14, verse 26.
Luka 14 mstari wa 26
If anyone comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, and his own life, he cannot be my disciple.
anasema, mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, mama yake, mke wake na wanaye na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
A disciple has to pay the cost of prioritizing on the word of God above all else.
Mwanafunzi wa Yesu anatakiwa kuweka kipaumbele kwenye neno la Mungu kuliko vitu vingine vyote.
A disciple
Mwanafunzi
pays that cost.
analipa hiyo gharama.
He sets up the word of God in very high priority in his life.
Anaweka neno la Mungu kwake kuwa ndio kipaumbele cha juu kabisa.
Another cost,
Gharama nyingine,
John
Yohana
chapter 15,
sura 15
verse 18 through 20.
mstari ule wa 18 mpaka ule wa 20.
He says, if the world hates you, you know that it hated me before it hated you.
Anasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
If you are of the world, the world would love its own. Yet, because you are not of the world, but I choose you out of the world, therefore the world hates you.
Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Remember the word that I said to you, a servant is no greater than his master. If they persecuted me, they will also persecute you. If they kept my word, they will keep yours also. So he's telling them, okay, you read the verse.
Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika neno lenu.
Another price a believer, a disciple has to pay is to share the word despite the hatred.
Kwa hiyo gharama nyingine ya kulipa ni kushirikisha neno la Mungu hata kama unachukiwa.
Amen.
Amen.
Another cost
Neno lingine la gharama
is giving up everything.
na ni kuachilia kila kitu.
Luke chapter 14, verse 33.
Luka 14 mstari wa 33.
You give up everything for the world, for the word of God.
Unaacha vyote kwa ajili ya neno la Mungu.
So likewise, whoever of you does not forsake all that he has cannot be my disciple.
Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
And in John chapter 8,
Na Yohana sura ya 8 mstari ule wa 31.
verse 31, if you abide in me, you're truly my disciples. We've read that.
Tumesoma hiyo tayari. Kaa ndani yangu kweli nyie ni wanafunzi wangu.
Modern believers, they love Jesus, but they don't love the Word.
Waamini wa kisasa wanampenda Yesu lakini hawapendi neno.
Translation, Jesus is the Word. If you don't love the Word, you don't love Jesus.
Lakini kimsingi Yesu ndio neno. Kama upendi neno basi umpendi Yesu.
He had this problem with Peter.
Alikuwa na shida hii na Petro pia.
After this very important sermon,
Baada ya kuongea maneno haya muhimu sana, hii hotuba ya kuaga,
this farewell sermon, Peter thought he loved him
Petro alidhani anampenda
and even promised that I'm ready to die for you.
na akaahidi kwamba mimi niko tayari kufa kwa ajili yako.
And after Jesus was crucified,
Baada ya Yesu kusulubiwa,
Peter and the rest of the disciples,
Petro na wanafunzi wengine waliobaki
they went back to fishing.
walirudi tena kuvua.
So Jesus calls him after reappearing to them,
Yesu anawaita baada ya kuwatokea tena,
and he wants to know whether or not he loves him.
na anataka kuthibitisha kama kweli anampenda ama la.
He asks him 3 times, Simon Bar Peter, do you love me?
Anamuuliza mara tatu, Simon, Simon mwana Petro, ni kweli unanipenda?
Now, he would ask the same question to you.
Yesu anaweza kuuliza swali hilo hilo hata kwako wewe na kwangu mimi,
Do you still have that zeal for God's word?
kwamba je, shauku ya neno la Mungu bado unayo?
Are you a disciple or a convert?
Wewe ni mwanafunzi au ni mwamini tu?
Do you make disciples or you make converts?
Unawafanya wengine kuwa wanafunzi au unawafanya wengine kuwa waamini tu?
In this worldly sense, we know who a student is. We can identify a student.
Katika maisha ya kawaida ya duniani hapa, mwanafunzi anajulikana tu.
First, he's enrolled, formally enrolled in a certain institution.
Jambo la kwanza ni lazima asajiliwe, ajiandikishe katika taasisi fulani ya elimu,
He follows all the institutional regulations.
afuate sheria zote, kama ni za chuo au taasisi hiyo, afuate zote za hiyo shule.
Sometimes they are identifiable through the uniforms.
Wakati mwingine wanafunzi wanavaa uniform ili watambulike kuwa ni wanafunzi.
They learn diligently because that's their core business.
Wanasoma kwa bidii kwa sababu hiyo ndio shughuli yao ya msingi.
They keep record of what they learn.
Wanaweka kumbukumbu ya yote ambayo wanayajifunza.
They learn in stages, and stages that can be measurable.
Wanasoma kwa hatua na hatua hizo zinapimwa,
So you can know this is a standard 1 student, this is a standard 4 student.
na utajua sasa baada ya kupima kwamba huyu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza, huyu ni mwanafunzi wa darasa la nne.
They are oftentimes examined
Mara nyingi tu wanafanyiwa mitihani
to qualify them through various stages.
ili kuwathibitisha sasa kwamba waende hatua nyingine.
Jesus wants us to be disciples.
Sasa Yesu anatutaka sisi pia kuwa wanafunzi.
And he says, if we prioritize on the Word of God, we will be his disciples.
Kama Yesu anasema kama kipaumbele chetu tutakiweka kwenye neno la Mungu, tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli.
Are you a disciple?
Je, wewe ni mwanafunzi?
What is your priority?
Kipaumbele chako ni nini?
What is your daily priority? Do you have a daily set time for your core business?
Je, umejiwekea muda kila siku kwa ajili ya shughuli yako ya msingi sasa ambayo ni ya neno?
Because it is that core business that Jesus asked God not to take you from the world. In John chapter 8, verse, in John chapter 14, 17, sorry, in John chapter 17, verse 18.
Katika ile Yohana 17:7 anasema asitutoe hapa duniani kwa sababu tuna hiyo kazi ya kufanya.
It says, as you sent me into the world, I also have sent them into the world.
Sema kama ulivyonituma mimi duniani nami ninawatuma wao duniani.
He asked the Father not to take us from the world because we have a business to do.
Anamuomba Baba asituondoe sisi ulimwenguni kwa sababu tuna shughuli ya kufanya.
And I think the only reason that we are still alive after being saved is that we get sent as he was sent.
Nadhani sababu pekee ambayo imetuacha sisi kuwa hai baada ya kuwa tumeokoka ni sisi sasa kutumwa kama yeye alivyotumwa.
So, what is our core business?
Kwa hiyo shughuli yetu ya msingi hasa ni nini?
The Word of God.
Ni neno la Mungu.
Studying the Word of God.
Ulisoma neno la Mungu,
And after we are well equipped, the Bible says we can be trusted.
na Biblia inasema kama tukiwezeshwa au tukiimarika tutaaminiwa.
Tutafaa kwa kila kazi njema.
Will be qualified for every good works.
I'm asking again, are you a believer or a disciple?
Na kuuliza tena, wewe ni mwamini au ni mwanafunzi?
Are you bearing up that cross
Je, unaubeba msalaba wako
of studying the Word of God?
wa kulisoma neno la Mungu?
May God help us.
Mungu atusaidie.
So may we stand.
Naomba wote tusimame.
And I want us to think.
Nataka wote tutafakari.
Jesus says, if you love me,
Yesu anasema kama mkinipenda
you will show it.
mtaonyesha,
Because I'm the Word.
kwa sababu mimi ndio neno.
It's not easy to study the Word.
Sio vyepesi kusoma neno la Mungu.
It's not easy to read the Bible.
Sio vyepesi kusoma Biblia hii.
It's not easy to read the Bible and to live the Bible.
Sio vyepesi kuisoma Biblia na kuyaishi haya yaliyoandikwa humo.
But it's the cross
Lakini ndio msalaba
that we have to cherish.
ambao lazima tuufurahie.
I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe,
I cherish this old rugged cross.
ninaufurahia msalaba huu.
The cross given me by my master.
Msalaba huu ambao nimepewa na Bwana wangu mwenyewe,
That I can only please him when I study the Word.
ya kwamba naweza kumpendeza yeye pale tu nitapokuwa nikisoma na kujifunza neno lake.
So I cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Naupenda msalaba huu.
I cherish this cross.
Naupenda msalaba huu, msalaba wa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko juu. Basi kama una kitu cha kumwambia Mungu, mwambie sasa.
If you have anything to tell your God, you do it now.
Mungu akuumbie kiu.
May God put the desire.
ya kulisoma neno la Mungu, ya kumwonyesha upendo.
to read the word of God, to show love God.
Ndio njia pekee aliyoichagua yeye.
That is the only way God chose.
Hatuwezi kumpenda Mungu kwa njia tunazotaka sisi.
We cannot love God by our own ways.
Hatuwezi kumlazimishia upendo kwa jinsi ambayo ni ya kwetu sisi.
We cannot create love in our ways.
His love language is the word.
Lugha yake ya upendo ni neno.
Ni kulishika neno lake.
Is to take hold of the word.
Ongea na Yesu sasa, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Speak with Jesus. Hallelujah.
Tusamee, hatujakuonyesha upendo kama ulivyotaka, na mara zote tumedhani tunakupenda, lakini ukiangalia vipaumbele vyetu kila siku unaona jinsi gani hatukupendi.
Yes, Lord, we love you.
Wewe ni neno uliyekuja kwetu katika mwili, upo nasi siku zote, lakini tumekuacha Bwana.
Come to us. Yes, Lord.
Hatukushiki, hatukusomi, hatutafakari, hatulisemi, hatuliweki moyoni.
Rikamas. Yes, Karamasaka.
Tusamee Bwana na utupe nafasi nyingine tena kama ulivyompa Petro.
Forgive, forgive.
Tupe na sisi nafasi tena ya kukupenda.
That us, O Lord.
Tusaidie tukupende, tusaidie tukushike, tusaidie tubebe msalaba huu na tutembee nao.
Help us, O Lord. Take hold.
Ulisema kazi ya Mungu ni hii, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kazi kubwa tulio nayo duniani ni kuliamini neno lililotumwa na Mungu.
Yes, we want.
Tupe neema ya kuishi kwenye neno, tupe neema ya kulishika neno, tupe neema ya kukupenda kwa kupitia neno.
Yes.
Thank you, Lord.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Yesu kwa ajili ya neno. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
While we stay standing in the presence of God,
Wakati bado tumesimama katika uwepo wa Mungu,
if there is someone here this morning who would like to commit their life to Jesus,
kama uko hapa unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu,
to believe in Him as their Lord and Savior,
kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
I would like to take a moment to pray with you,
nataka nichukue fursa hii niombe na wewe
to invite Jesus into your heart.
umkaribishe Yesu ndani ya moyo wako.
So if you're here, you know you're not born again,
Kama uko hapa unajua hujaokoka bado
but you want to receive the word into your heart this morning,
na unataka kupokea neno ndani ya moyo wako asubuhi ya leo,
may I kindly ask you to raise up your hand so I know you're here.
naomba unyoshe mkono wako ili nijue kama uko hapa.
I want to pray with you.
Nataka nikuombee.
You want to receive Jesus into your heart,
Unataka kumpata Yesu ndani ya moyo wako, kuliamini neno,
the living word, the bread of life,
mkate wa uzima,
the living water,
maji yaliyo hai
the very life itself.
ambao ni uzima wenyewe.
Pokea Yesu.
Receive Jesus.
Nione mkono wako kama unahitaji kufanya hivyo.
Let me see your hand if you want to do so.
Anybody?
Kuna mtu huko?
Blessed be God if we are all believers in Him. There is someone coming. Thank you.
Kuna mmoja anakuja, asante.
Mashemasi, kama kuna wengine huko.
If there is other there, please.
It's a very, very, very sacred moment.
Ni wakati wa kiungu sana.
It's for this very reason Jesus left his glory in heaven and came down to earth
Ni kwa sababu hii Yesu aliacha mbingu na kuja hapa duniani
to seek and to save the lost.
kutafuta na kuokoa waliopotea.
If there is anyone else, we're waiting for you here.
Je, kuna mwingine? Tafadhali tunakusubiri.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Mwanangu, unafanya uamuzi wa maana sana. Hebu rudia maombi haya baada ya kusema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulikuja duniani kutafuta na kuwaokoa wenye dhambi ambao mimi ni miongoni mwao. Leo ninaungama na kutubu dhambi zangu zote.
Ninaomba unisamehe Bwana. Unioshe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Ninaufungua moyo wangu kwako. Njoo e Bwana Yesu, uishi ndani mwangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia dua yangu na umenisamehe. Ninaamini ya kwamba mimi leo nimeokoka. Ninakuahidi Bwana Yesu, kuanzia sasa na kuendelea nitaishi kwa ajili yako na kukutumikia wewe. E Bwana, uniwezeshe. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya binti huyu. Asante kwa ajili ya ukiri huu wa imani, na asante kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana imefunuliwa kwake siku hii ya leo. Na asante kwa kuwa Bwana yeye alikuwa ni kondoo wa zizi lako aliyepotea na sasa amepatikana. Tunamkabidhi katika mikono yako katika jina la Yesu Kristo, na kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja kamba zote za utumwa za kila namna na kila roho iliyomtumikisha binti huyu. Ninakuamuru sasa katika jina takatifu la Yesu, ondoka, mwache binti uhuru katika jina takatifu la Yesu Kristo. You are set free. Umewekwa huru katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Mungu wa utukufu. Asante Bwana wa uzima. Libarikiwe jina lako. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu tunapoketi.